Ni mkutano wa kuwajengea wanafunzi wa uhandisi hapa nchini uelewa wa namna ya kuandaa mikakati ya kufanya kazi kwa uwazi na uwajibikaji kwenye miradi ya ujenzi inayosimamiwa na serikali ambayo inawashirikisha wananchi kwenye utoaji wa taarifa sahihi.
Ni miradi ya ujenzi. Nina hiyo ripoti.
Lengo kubwa likiwa ni kuijengea jamii uwezo wa kutambua thamani ya pesa zinazowekezwa kwenye miradi hiyo. Kando ya mkutano huo, Tumaini Lawrence, meneja wa mradi wa mkakati wa uwajibikaji uliopo chini ya Baraza la Taifa la Ujenzi, akizungumzia namna wanavyowaandaa wanafunzi wa uhandisi kuwa wataalamu watakaofanya kazi kwa uwazi na uwajibikaji kwa kushirikiana na wananchi na wadau wa sekta ya usafirishaji, alikuwa na haya ya kusema.
Tunakwenda kuangalia ule mradi, zile taarifa ambazo tunazo serikali yetu imetupatia na ndizo zilizoko kule field. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa tunawasaidia serikali pia, kwa sababu inarahisisha kumanage mradi, lakini pia inatengeneza mazingira mazuri kwa private institution pale ambapo wanakuwa wanang'ang'aniana kubidi na kufanyaje. Kukiwa na uwazi, kila mtu atapata kazi kwa haki, kwa sababu kuna uwazi na kuna uwajibikaji. Lakini pia kwa wananchi, miradi hiyo itajengwa kwa kiwango kinachohitajika, kwa sababu kutakuwa kuna uwazi wa hali ya juu. Mwananchi wa kawaida anaweza akahoji kwamba mradi mimi nimeambiwa na serikali yangu inanijengea kwa kiwango hiki, lakini mbona umejengwa kwa kiwango hiki? Kwa hiyo wananchi watafaidika kwa sababu watapata miradi ambayo imejengwa kwa kiwango ambacho kilitarajiwa.
Wakala wa msajili wa wahandisi nchini ERB pamoja na wanafunzi wa kozi mbalimbali za uhandisi wakielezea changamoto zinazowakuta wanapohitimu kozi zao na kuwa chini ya uangalizi kwa miaka 3 ya kufanya kazi kwa vitendo.
Hivyo bado waajiri wengine hawawi, sio rahisi sana katika kutoa hizo nafasi za kazi kwa watu ambao wamemaliza tu chuo. Kwa hiyo pia tuna challenge hiyo, lakini pia tuna challenge ya inadequate funds, ya, niseme ni pesa bado sio haitoshelezi kuwalipa wanafunzi ambao wanaingia kwenye program hii, kuwalipa wote, kuwasaidia wanapoenda kufanya kazi huko.
Kwa hiyo ni wanajaribu kutujengea mazingira ya uwajibikaji tukiwa bado tuko chuoni, ili kwamba tunapoingia katika field tayari tusha grow katika hiyo misingi. Kwa hiyo mimi nadhani we are looking forward kuweza kufanya kazi pamoja na hawa course na NCC kwa ujumla, ili kuwa maengineer ambao ni wenye weledi, pamoja na kwamba tutakuwa tuna weledi, lakini pia tutakuwa tuna ile ethics za kazi.
Ina linki kati ya wananchi, wana mainjinia ambao ni wahandisi na serikali, ambapo inafanya kazi ya kuweka mambo katika uwazi kwamba ni kitu gani injinia alitakiwa kufanya na je amekifanya, na kama hajakifanya ni wapi amekosea. Basi wao waga wanaleta zile data katika uwazi ili tuweze kujua kama ni mafanikio yamefikiwa kwa kiwango gani, na kama kuna vitu havijafikiwa tujue ni kwa kiwango gani.